Hapa nataka nikwambie. Unajua vitendo unavyofanya mimi sivipendi. Hivi wewe wa kumfanyia vile mwanangu? Yaani imekuwa kama ndondocha sasa hivi. Anakusikiliza wewe kila kitu unachokiongea wewe ndio kama nimekiongea mimi mzazi wake, si ndio? Hivi wewe mtoto, unajua mtoto wa kike wewe? Wewe mtoto wa kike utakuja kuzaa. Uzae sasa mtoto wako umfanye kama unavyonifanyia mtoto wangu mimi. Utajisikia vizuri eh? Si ndio? Yaani mtoto mbaya wewe. Yaani umekaa na wazazi wako, mmewaza, mmewazua, mmemzeazea mwanangu wewe. Maana sasa hivi ukiliambia dimema, okay, dimala, yaani chochote kwake wala, si ndio? Lakini mimi ni mzazi wake. Atabaki kuwa mzazi wake tu, yani ufuti.
Sijui nikwambie kitu mama mkwe. Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe. Nakutaja mara hizo. Nimekuja sana kwa upole hapa ili mradi kukusikiliza. Nataka nilinde heshima yangu. Sasa naona unanipanda kichwani. Yule ni mume wangu mimi na mamlaka naye. Mimi ndo nitaipanga. Aende wapi, afanye nini, ale nini, akae wapi na afanye nini. Na atanisikiliza.
Wewe kinachokusumbua roho mbaya. Wewe una roho mbaya, mtoto mdogo una roho mbaya. Sasa nikwambie hivi, yule mtoto kala kwenye tumbo hili, kanyonya kwenye ziwa hili.